Wito huo umetolewa na Joshua Mdeka, mkurugenzi wa idara ya uchapishaji na kiongozi wa masomo ya Sauti ya Unabii katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mara baada ya kufunga rasmi mafunzo ya miezi mitatu katika kanisa la Mbeya Kati, mafunzo yenye lengo la kuandaa vijana kiroho, kimaadili na kijamii.
Kambi hizi tunavyoita canvassing, maana yake tunawachukua leo wa vyuo, lakini tunaposema Think Big tunawachukua yeyote ambaye yuko nyumbani kwamba wanamuita kwamba ameshindikana kwenda sekondari, ameshindikana kujiunga na chuo kwa sababu hatuna hela. Wale ambao wanataka kujifunza kwa namna fulani wamekwama kwa njia nyingi nyingi tu. Mtu kama huyo tunamchukua. Ni aibu kabisa Mwadventista kutamka kwamba nimekosa ada ya watoto. Hapana. Akija kwenye kambi hizi anapewa vitabu, anapewa sehemu ya kulala, anapewa huduma mbalimbali. Baadaye anaanza kufanya kazi na kufika mwisho wa ile kambi anapewa fedha fulani ambazo zitakwenda kumsaidia kwa chuo ikiwa alifikia malengo yaliyotajwa.
Katika hatua nyingine, Mdeka amegusia mafanikio ya programu hiyo na mipango ya baadaye ili kuhakikisha vijana wanazidi kujengwa kwa msingi wa imani na maarifa ya maisha.
Lakini safari hii tumefanya katika jimbo letu mabinti kuwa kwenye kambi lao na kiongozi wao, nao wamefanya vizuri kwa sehemu yao, wametembea makanisa kadhaa. Kende nchi ya Brazil hakuna mtendakazi anayefanya kazi nyingine katika kanisa ambaye hajapitia uinjilisti wa vitabu. Wanapitia kwenye hizo kambi ili washepo. Kwa hiyo masekretari, wachungaji na watendakazi mbalimbali wakipitia humo inawaandaa vizuri, na ndivyo roho ya unabii inavyoonyesha kwamba kazi hii itawashepu watu kuwa na muonekano mzuri kwa kazi ya Mungu.
Nao baadhi ya wasimamizi na washiriki wa programu hiyo wameeleza jinsi kambi hiyo ilivyowagusa si tu katika maisha yao binafsi bali pia kwa jamii inayowazunguka.
Fanikio kubwa la kwanza ni kukua kiroho, lakini fanikio lingine ni kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Fanikio la tatu ni faida ambazo tunazipata kulingana na hii kazi. Faida hizo ni kama scholarship kwa ajili ya kutusaidia kufanikiwa ndoto zetu kimasomo.
Malengo tulikuwa nayo, tulikuwa moja, kutembelea watu zaidi ya 1000, lakini tulikuwa tuna mpango wa kuuza vitabu zaidi ya 500, lakini pia kama wanakituo tulikuwa tuna mpango wa kufanya maombi kwa washiriki na kwa watu binafsi, maombi zaidi ya 100, na tunachoshukuru Mungu ni kwamba hayo yote tumeyafikia na kweli jina la Mungu litukuzwe sana.
Kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole wa Hope Channel Tanzania.